Mwanamichezo na mda wa soka, karibu katika kutazama Semaji la CAF TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Kama bado hujawa na familia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kipo njiani ama kipo katika harakati za kutafuta wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho na kuweza kuleta manufaa katika kikosi hicho ili kuweza kurudisha sifa ya klabu ya Simba Sports Club kutokana na kuwa na mambo madogo madogo ama mambo yaliyoweza kuirudisha klabu hiyo nyuma katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya ndani ya NBC Premier League kwa misimu miwili iliyoweza kupita nyuma. Hivi sasa klabu ya Simba inapambana kupata wachezaji ambao watakuja kurudisha heshima ya klabu hiyo ili kuweza kuendelea kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa, lakini pia ligi ya ndani ya NBC Premier League, lakini na michuano mingine kama Mapinduzi Cup pamoja na Azam Confederation Cup. Klabu ya Simba na uongozi wake kwa sasa wanaendelea kufanya sajili mbalimbali za wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba na kuungana na wengine wale walioweza kuwakuta. Kwa hivi sasa tunaona klabu ya Simba imeshaweza kutambulisha baadhi ya wachezaji akiwemo Salehe Karabaka wa JKU, lakini pia inaendelea kutia ama inaendelea kusainisha wachezaji wengine ambao ni tishio zaidi katika bara la Afrika watakao kuja kuongeza nguvu katika klabu hiyo na kuweza kufanya makubwa, klabu ya Simba iweze kujulikana katika bara la Afrika lakini na dunia kwa ujumla. Alichoweza kukisema kocha Benchika ni kwamba kwa sasa anahitaji wachezaji wenye nguvu, wenye kujituma, wenye uchu na mafanikio ambao wataweza kuifikisha klabu ya Simba mahali ambapo inahitaji, lakini pia kuwapa motisha mashabiki wa klabu hiyo waendelee kuisapoti timu yao katika maeneo mbalimbali, hasa pale inapokuwa inashiriki michuano mbalimbali na michezo mbalimbali inayokuwa ikicheza. Kocha Benchika amesema kwa sasa atahakikisha Simba inarudi katika fomu iliyokuwa nayo katika misimu iliyoweza kupita na kuweza kuendeleza pale pale ilipoweza kuishia na kufanya makubwa katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya ndani lakini pia na michuano ya kimataifa. Kutokana na habari zinazoendelea kuvuma hivi sasa, klabu ya Simba imeweza kuwekwa katika ile michuano ya FIFA World Club Cup ambapo klabu ya Simba imeweza kuwekwa katika orodha hiyo iweze kushiriki, na tunaona ni klabu pekee kutoka katika ukanda wa CECAFA ama East Africa kwa ujumla, lakini pia na ukanda wa kati. Klabu ya Simba imeweza kuwekwa katika ranki hiyo na klabu kubwa kubwa duniani kama Real Madrid, Manchester City na klabu nyingine ambazo ni kubwa katika ulimwengu huu. Lakini pia klabu ya Simba kwa sasa inaendelea kujifua vema ili iweze kutanua kikosi chake na kuweza kufanya makubwa katika michuano mbalimbali inayoweza kushiriki. Tukitazama alichoweza kukisema msemaji ama afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club ni kwamba klabu ya Simba kwa sasa inafanya vitu kimya kimya, haitaki kila mtu aweze kujua kipi kinafanyika katika klabu ya Simba, na ndio maana kwa mpaka sasa wameweza kutambulisha mchezaji mmoja, lakini kuna vyuma vingine vipo nyuma ya pazia, muda sio mrefu vitaweza kutambulishwa na watu wote watashangaa na mashabiki watastaajabu na wataweza kufurahi kile kilichoweza kufanyika na klabu hiyo ya Simba Sports Club. Tutegemee makubwa kutoka kwa Simba ambao kwa sasa ipo chini ya kocha Benchika ambaye ni kocha mwenye uwezo mkubwa katika bara la Afrika. Ni kocha ambaye ana sifa kubwa na ni kocha ambaye ameweza kuchukua mataji ya mengi katika ligi mbalimbali na timu mbalimbali alizoweza kufundisha. Tegemee makubwa kwa Simba, tegemee mazuri kwa kocha Benchika, lakini pia mashabiki waendelee kuisapoti timu yao ili iweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali inayoweza kushiriki hasa ya ndani lakini pia na ya kimataifa. Mwana familia wa Semaji la CAF TV, asante kwa muda wako na utazamaji wako, lakini kama bado hujawa mwana familia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Asante kwa muda wako.